Habari na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa kipindi cha visa ama masomo ya utume yanayopatikana katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Na leo tupo somo la saba ikiwa katika mfululizo wa yale masomo yanayopatikana ndani ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo katika kisa cha utume tunalo somo zuri ambalo linasema njia ya utume Uhispania sehemu ya kwanza. Basi tuambatane pamoja ili kufahamu ni nini kilitokea. Anaanza kwa kusema, Ruiz aliugua muda mfupi tu baada ya kubatizwa na kusajiliwa kama mwanafunzi wa teolojia katika chuo kikuu cha Venezuela. Kwa mara ya kwanza alifikiri alikuwa ni mafua, lakini dalili zilikuwa mbaya zaidi na alipumua kwa shida. Daktari alishauri ya kwamba yawezekana alikuwa na mzio wa chavua kutoka katika miti ya michungwa ambayo ilizunguka eneo lao la chuo. Alipata chanjo nyingi, lakini mapafu yake bado yasingemruhusu kupumua vizuri. Daktari alimshauri kuacha masomo na kurudi nyumbani, lakini Ruiz hakutaka kuondoka. Aliendelea kuchukua vipimo. Baadaye vipimo vya kitabibu vilionyesha kwamba Ruiz alikuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Kilikuwa ni kipindi ambacho watu waliogopa sana virusi vya ukimwi huko nchini Venezuela. Wengi walizani kwamba wanaweza kupata maambukizi kwa njia ya kugusana. Ruiz walimsihi kuondoka chuoni. Ruiz hakuwa na la kufanya, bali aliamua kurudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani, alifanyia vipimo vya kitabibu zaidi na zaidi. Majibu yalikuwa yale yale kila mara, virusi vya ukimwi. Ruiz alishindwa kuelewa kwa nini. Je, hakuutoa moyo wake kwa Mungu? Hakuwa akisoma ili awe mchungaji? Alihuzunika sana. Mzee wa kanisa aliona uso wake ukiwa umekunjamana na alimwambia, unapaswa kuwa na furaha. Kama huna furaha ni kwa sababu hujakutana na Yesu. Tafakari hiyo kwa kweli iligusa ndani ya moyo wa Ruiz na aliamua kwenda kwenye chumba chake cha kulala na alipiga magoti. Aliomba ombi hili la msamaha kwa Mungu. Alitambua kwamba hakuwa amemtukuza Mungu kwa mwili wake katika maisha ya zamani na alikuwa na hatia kwa kuambukizwa virusi vya ukimwi. Sihitaji wewe uniponye, aliomba, bali nahitaji tu kuhubiri katika siku zangu zilizobaki ambazo umenipatia. Kwa wakati huo, jambo lisilo la kawaida lilitokea. Ruiz alihisi kana kwamba moyo wake unaanza kuungua na joto linaanza kusambaa katika sehemu zote za mwili wake. Ghafla akawa mweusi. Ruiz alipopimwa kwa mara nyingine tena, vipimo vilionyesha kutokuwa na maambukizi. Kwa kushangazwa, aliomba kupimwa tena na tena, na mara zote hakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini unahitaji vipimo zaidi iwapo majibu hayana virusi vya ukimwi? Daktari aliuliza. Huhitaji kupimwa tena, alisema. Akitimiza ahadi yake kwa Mungu, Ruiz aliyaweka wakfu maisha yake katika kuhubiri na kuwaleta watu kwa Kristo. Alifunga ndoa na kuhitimisha masomo yake ya teolojia chuo kikuu mnamo mwaka 2006. Anasema, sijaacha kuhubiri Injili tangu wakati huo. Siku hizi Ruiz na familia yake ni wamishonari huko Hispania. Asante kwa sadaka yako ya utume ambayo imesaidia sana kuwawezesha wamishonari ulimwenguni kote. Soma ama tutasoma katika juma lijalo ili kuona jinsi mgogoro wa mateka ulivyosababisha Ruiz kuondoka Venezuela. Imetolewa na Konferensi Kuu ya Kanisa, Ofisi ya Utume wa Kiadventista inayotunza sadaka za shule ya Sabato kueneza Injili ulimwenguni kote. Unaweza kusoma visa hivi vipya kila siku katika tovuti.